Kwa Tanzania kutumia watu saba wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Mkuu wa wilaya ya Kibondo Louis Bura amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema watu hao wameuawa baada ya kutokea majibizano ya risasi na jeshi la polisi kwenye tukio la ujambazi katika kata ya Kumwambo. Mwandishi wetu Egidius Audax amezungumza na mkuu huyo wa wilaya kwa njia ya simu kuthibitisha tukio hilo.
Ni kweli jana saa 5 hivi usiku kulitokea nani ya rabsha ya watu kurushiana risasi kati ya polisi na majambazi katika maeneo ya kata ya Kumwambo pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa eneo lile sisi tulikuwa na taarifa kabla kwamba karibu wiki nzima kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wanataka kwenda kufanya ujambazi kwenye ile kambi ya Wachina ambao wanatengeneza barabara.
Ndio.
Kwa hiyo kilichofanyika sasa, baada ya sisi kupata taarifa, tuliwawahi wakati wanaenda pale, na katika majibizano yale wakauawa majambazi saba, ambayo kwenye eneo la tukio baada ya hali kutulia tulikuta bastola moja aina sikumbuki vizuri, lakini kuna silaha tatu ya yote hizo kienyeji ambayo inatumia SMG inatumia risasi za SMG pata tatu, lakini vile vile pale tulikuta na mfuko wa risasi kama 80 hivi.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa jumla ya majambazi saba waliuawa na sasa hivi wako mochwari. Tunaendelea kufanya utaratibu wa kuwatambua ili tujue ni watu kutoka wapi, lakini tunahisi kwamba ni wenzetu kutoka nchi jirani.
Ndio.
Bado hatuja confirm, na tuta confirm tu baada ya muda.
Na katika majibizano hayo ya risasi, pengine kwa raia hakuna mtu ambaye alidhurika?
Hakuna athari yoyote iliyotokea kwa sababu tulichukua tahadhari kuanzia mwanzo kabisa. Wiki nzima, kama nilivyokueleza, wiki nzima tulikuwa na taarifa rasmi, tulikuwa na taarifa kwamba hao watu wanajiandaa kwenda kufanya uvamizi pale, na tulivyoweka mtego kweli wakatokea jana hiyo majira ya saa 5 usiku, na tulichukua tahadhari yote.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu yoyote aliyeumia zaidi ya majibizano ya majambazi na askari wetu.
Na katika kikosi hicho watu saba hao inaonekana walikuwa ni wao saba peke yao, pengine kuna wengine ambao waliweza kukimbia.
Kama nilivyokuambia ni kwamba bado saa hizi ndio tunaenda kufanya postmortem pale nani mortuary.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Otherwise nitoe tu nani ya wito wangu kwa wananchi kwamba waendelee kutoa taarifa kwa jinsi ambavyo wanatusaidia. Wametusaidia sana wananchi kutupa taarifa ya awali ili kwamba kabla tukio halijatokea sisi tutakuwa tukichukua hatua za haraka.
Ndio.
Lakini nitoe onyo vile vile kwa Watanzania ambao wanashirikiana na wenzetu wageni kwamba sasa jambo hili sisi tumeshafika mahali tumeonya vya kutosha. Inaonekana hii ni dalili kwamba kuna mahusiano mazuri tena yameanza tena ya wenzetu na majambazi, kwamba wanatoa siri ya nini ambacho kinafanyika mahala fulani, hasa wanaotengeneza barabara. Watanzania wakumbuke kwamba barabara hii ni kwa ajili ya manufaa yao na kizazi kijacho. Sasa wanapofanya hali ya ujambazi hivyo, wanarudisha nyuma juhudi za serikali ya hasa ya Mheshimiwa Rais.
Naam, kutoka Kigoma turejee Dar es Salaam. Madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto hospitali ya Taifa Muhimbili wamefanikiwa kuokoa maisha ya watoto wawili waliozaliwa wakiwa na tatizo la tumbo kuwa wazi.